Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sio siri kwamba Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB Wasafi, pamoja na babake mzazi Mzee Abdul haziendi kabisa, yaani hawapatani. Na sababu kubwa ni kwa sababu inavyosemekana kwamba mzee huyo alimkana Diamond kati yuko mdogo. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimepelekea Diamond kuto kujitenga naye, na mara nyingi amekuwa akionekana yuko karibu zaidi na mama yake, na ndio maana anaishi naye na kumsaidia each and everything. Na wataalamu wa mambo wanasema hata Diamond Platnumz kwa upande wa babake amekuwa ni moja ya watu ambaye hajitoi kama ambavyo anajitoa kwa upande wa mama yake. Sasa kuna moja ya clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha moja ya interview ambayo ameifanya baba yake na Diamond, Mzee Abdul. Na katika interview hiyo Mzee Abdul ameomba Diamond aweze kumnunulia nyumba, lakini pia ampe na mtaji kwa ajili ya biashara ndogo ndogo alizozoea kuzifanya kama mitumba, lakini anasema kwamba Diamond Platnumz asimpe gari kwa sababu hivyo sio vitu vya muhimu sana kwake, ni vitu vidogo vidogo tu. Hiyo ni moja ya clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikisikika mzee huyo akiomba aweze kupata nyumba pamoja na mtaji wa kufanya biashara ndogo ndogo. So baada ya baadhi ya watu kuona hiyo clip, walianza kutuma maoni yao tofauti, wengine wakisema kwamba inafikia muda ni kwamba Diamond inabidi asahau mabaya yote ambayo amewahi kutendwa na mzee huyo, kwa sababu anasema kila mtu hukosea, lakini Mungu huwa anasamehe pale ambapo mtu anakosea. Sasa kwa nini binadamu anakuwa mzito kuweza kusamehe pia ili maisha yaweze kuendelea? Nimeona comment ya teja wa muziki amesema da, ni ngumu kuingilia maisha ya familia za watu, lakini Diamond sio mjinga kumfungia vioo dingi yake, kuna mengi nyuma ya pazia. Naj Mask amesema angoje nimalize kusuka rasta, maana karogwa kuvaa vipini vikuku, so niko busy kumtafutia huku Kariakoo vitavyomfanya apendeze, so usije mlaumu hata atachelewa kuyatekeleza hayo. Nyambafu huyu mtoto kweli kweli, maana hivyo anavyomsikiliza vizuri siwezi kabisa kukatisha kusuka. Hivyo ndio ambavyo amesema Naji Maski. Lakini comment nyingine ni ya DJ Rashid amesema jamani, mzazi ni mzazi, hata kama ni alikwama, hupasi kumkana mzazi wako kwa sababu ya aliyokufanyia. Hata kama kakukosea, unapaswa wewe ujishushe, umuombe samahani, asikwambie mtu. Hata umdharau vipi mzazi wako, akifa ndio utajua umuhimu wa mzazi. Wahenga wanasema mzazi akosei jamani, hata kama anakosea, kukosea kwake si sawa na asiyekuwa na mzazi. Wewe unalala kwenye nyumba nzuri, mzazi wako anahangaika kisa tu alikukosea. Shuba meet zako, jiandae kumjibu Allah siku ya hukumu. Lakini comments nyingine ambayo naiona hapa ni ya Ilunga Salum amesema mimi namuona Diamond kama mtu asiyetumia busara kwa suala la kutomlea mzazi wake wa kiume, kwa sababu maugomvi ya wazazi asikuingizie wewe mtoto kwani kama so yeye usingekuwepo, kwani binadamu wapita njia. Watoto wangapi wametelekezwa na wanatamani waone baba zao? Kweli unakubali mzazi wako aendelee kuumia na kuhangaika kwenye social media kuomba msaada juu yako? Hivyo ndo ambavyo ameandika huyu jamaa anaitwa Ilunga Salim. Lakini comment ya Erima PhD amesema ila madingi wengine chenga, simlaumu sana Mondi, huwezi jua. Lakini comment nyingine ambayo naiona hapa ni ya Saji Hans amesema baba ni baba tu, hata kafanya makosa still ni mzazi, na pia msamehe, naye mzazi anaumia. Move on, this is life, kuna leo na kesho, family comes first. Mimi ni hayo tu, msamehe kwani anajutia makosa yake. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea baada ya kuonekana hiyo clip ya interview ambayo alikuwa anafanya baba yake na Diamond, Mzee Abdul. Una comments gani kwenye hili ambalo linaendelea sasa hizi? Unafikiri kwamba ilikuwa ni sahihi kwa mzazi huyu kuweza kwenda na kufanya interview na chombo cha habari na kuomba hicho ambacho anakiomba? Lakini pia kwa Diamond ambacho amefanya, nafikiri ni sahihi kuendelea kumfungia vioo pia mzazi wake wa kiume na kutomtimizia baadhi ya mahitaji ambayo anatamani sana kuweza kutimiziwa na mtoto wake? So dropisha comment sehemu ya comment, na nitaruka na comment yako kujua kile ambacho unabonga.
TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.